Hudhuria katika majlis tukufu na adhim, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, nimepewa nafasi ya upendeleo nizungumze tena, yakafungwa maneno kuwa nizungumze kipi. Al-akhi kwa mapenzi yake akaniambia nisimame niseme maneno yaliyotangulizwa kusemwa na ndugu yetu wakati ya kighani. Ukiangalia maneno hayo kwa vile alivyoghani utayaona hayana maana. Ukiyapeleleza kwa vile alivyosema, qala al-Imam Shafi'i, na nukuu alivyosema yeye, amesema Imam Shafi'i, kaifa ta'si al-ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha la amrun fil qiyas badi'u. Akaanza kwa sampuli ya suali, kaifa tudhhiru, kaifa ta'si al-ilaha, namna gani mwanadamu wa muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anta, asema ta'si al-ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha muhalun fil qiyas badi'u law kunta, namna gani na shida nayo mwanadamu unadhihirisha kumpenda Mwenyezi Mungu, namna gani mwanadamu unadhihirisha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha la amrun fil qiyas badi'u, hili la kumpenda Mwenyezi Mungu, ikiwa adhihirisha kuwa unampenda Mwenyezi Mungu, unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fil hali wa muasi Mwenyezi Mungu, fil hali wa muasi Mtume Muhammad, hadha la amrun, hili jambo fil qiyasi, katika wizani wa qiyasi. Ukienda kusoma katika ilmu albalaghati kuna mlango unaitwa alqiyas, unalipima jambo, je, lamkinika kuingia katika mahala gani? Ndugu yangu alisema tumekuja saa 3. Kwa kipi? Abdurrahman, kwa kipi? Kwa mapenzi ya kupenda kitu fulani. Alqinaya toweka hapo fumbo hilo, kila mmoja na mashrabu ya moyo wake. Huyu bwana alisema kuna wengine wanajiangusha angusha, ndio mapenzi yao yale ya kujiangusha angusha, lakini utajiangusha ikiwa umefanya vizuri. Hapa kidogo umenielewa kidogo. Yale mapenzi yale yamempelekea mtu kumpenda kitu au kukipenda kitu kwa vile alivyokipenda. Sasa mapenzi yetu tuyahamishe, tuyapeleke kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kama alivyoanza kwa sampuli ya swali, tujiulize haqiqatul mahabba ni hipi? Uhakika wa mapenzi ni yapi? Ndio cha kujiuliza. Kwa kukusanyika hivi ndio hakika au kwa lipi? Allahu subhanahu wa ta'ala ameshamaliza, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, kuambia nani? Kutuambia sisi. In kuntum, ikiwa nyinyi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, tuhibbuna Allaha, mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni. Sharti ni moja, Ittiba'u rasul, kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumfuata Muhammad, Mwenyezi Mungu ametoa ofa, atakusamehe madhambi yetu, lakini bisharti ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukijiuliza sisi tuliohudhuria hapa, tumeswali Isha kwa jamaa? Hili swali kila mmoja ajiulize ndani ya nafsi yake. Sitwadhihirisha twampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal sallaina al-ishaa bil jama'atin? Je, tumeswali swala Isha kwa jamaa? Ikiwa hatukufanya hivyo, mapenzi yako wapi? Mapenzi ya kutamka katika ndimi tu, laisa almahabba. Almahabbatu alhaqiqiyatun yajibu likulli wahidin an yattaba'a almuhibba. Inna almuhibba liman yuhibbu muti'un. Tukiwa twadhihirisha kweli mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni hakika na yakini tuyachukue yale yote aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuyafanyia kazi namna ile ambayo kwamba ameiamuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema Muhammad kuambia ummati wako, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi. Tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo aliyotujilia nalo. Ma faidatul mahabba, ni ipi faida ya kupenda kitu? Ipi? Tumezoea watu tukiwapenda watoto za watu tuwaenda kujitambulisha kwao kwa kila ambacho kwamba kimekuvutia wewe kumpenda. Sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam twampenda kwa lipi? Na sharafu ya kumpenda inakupelekea wapi? Siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa khutba katika mimbar. Jaa al-arabiyu, amekuja Mwarabu kutoka vijijini, akawa anamuuliza mtume, mataa saa ya Rasulullah. Mtume yuko katika khutba. Mtume mara ya kwanza kumjibisha jawabu, mara ya pili akauliza tena, mataa saa, lini kiyama? Mtume akujibisha jawabu. Mara ya tatu akauliza tena, lini kiyama? Mtume akumjibisha jawabu. Kisha badala ya hapo akamuuliza, ma a'adatta, wauliza kiyama wewe, kipi ambacho kwamba wewe umekiandalia kiyama? Al-A'rabi qala al-hubbu ilayka ya Rasulullah, sijaandaa chochote ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, mapenzi yangu tu juu yako. Faqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallama al-mar'u ma man ahabba. Mtume akasema almar'u ma man ahabba, ukimpenda Mayele utakuwa na Mayele, si ndio mzee wa kujiangusha? Kwa hiyo ukipenda kile unachokipenda utakuwa nacho. Ukimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takunu ma'ahu fil jannati, utakuwa na mtume katika pepo ukimpenda mtume. La utapenda utakavyovipenda basi utakuwa navyo. Tumalizia na shairi moja katika mahaba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akieleza mahaba, mshairi mmoja akamtazama mtume akamsifu vya kumsifu mpaka akafikiria mahala mtume akamwambia, da ma da'atuhu an-nasara fi nabiyihim, acha au msifu Muhammad katika sifa zote unazo sifu, sifu unavyotaka, lakini acha sampuli alivyokuwa akisifu Manaswara walikuwa wakiwasifu vipi mitume yao? Mungu, mtoto wa Mungu, sisifu hivyo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msifu unavyotaka. Uanzi wewe kumsifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wewe wa kwanza kumsifu. Kamsifu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema warafa'na laka dhikrak. Na maneno hayo mtizame Adam alayhi salatu wassalam, lamma fa'ala ma fa'ala fil jannati, wakati alipofanya akayafanya katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamtoa katika pepo akamleta katika ulimwengu. Alifanya yapi? Katika toba yake akatubia akasema, ya Rabbi ighfir li bihaqqi Muhammadin. Naarifu anna Adam alayhi salatu wassalam abul bashar. Twafahamu kuwa Adam ni baba wa viumbe, ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adam atawassal kwa Muhammad, ya Rabbi ighfir li bihaqqi Muhammadin. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza Adam, lima arifta Muhammad, nipe sababu iliyokupelekea ukamjua Muhammad. Akamwambia, ya Rabbi lamma khalaqtani fanafakhani fihi min ruhi fanadhartu tahta arshika fara'aytu maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fa'ariftu anna Muhammadan khairun minni.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Adam anaulizwa na Mwenyezi Mungu, aya wataka nikusamehe wewe kwa baraka ya Muhammad. Muhammad umemjuaje? Na wewe ndio binadamu wa kwanza kuumbwa. Akamwambia, Rabbi, uliponiumba ukanipulizia roho, nikaangalia juu ya arshi yako nikakuta pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa'ariftu annahu, nimejua hakika ya Muhammadu khairu minni, ni bora kuliko mimi. Adam ametawasal na Mtume Muhammad baada ya kuona ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mwenyezi Mungu amemsifu, wa rafa'na laka dhikrak. Twamsifu sote hapa tulipo, twamsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha ajabu, zinapotajwa zile sifa zake za mala, sisi tuseme Allahumma salli wa sallim alayhi, tuko kimya. Mabwana, tumeacha usingizi wetu kwa sababu gani? Tumefuata thawabu za kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ibada pekee unaoshirikiana wewe na Mwenyezi Mungu pamoja na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifanya. Yawezekana unaposema Allahumma salli wa sallim alayhi utambui ni ibada pekee ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaifanya na malaika wanaifanya na wewe unaifanya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yusalluna ala nabi, wanamtakia rahma mtukufu wa daraja. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu, sallu alayhi wa sallim tasliman. Yawezekana ulikuwa hujui sharafu yako unapofanya ibada hii, uko na nani unafanya nao? Uko na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kumtakia rahma pamoja na Mwenyezi Mungu na malaika wake, unashirikiana nao. Haqiqatul mahabba, uhakika wa kumpenda, uhakika wa mapenzi, Ni kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima jaa bihi, kwa yale aliyokuja nayo. Jasadun tamakkana hubbu Ahmad fihi tallahi innal arda la tublihi. Faida ya kumpenda Muhammad sallallahu alaihi wasallama, utoweza kuoza katika kaburi lako. Subhanallah. Atajwa Muhammadin kwa sauti dhaifu kuonyesha na sisi wenyewe ni wadhaifu.
Sallu ala nabi.
Yani dalili kwa mahaba hatunayo kwa sauti dhaifu, sallu ala nabi. Sauti hiyo iko mahala pake pa kuzungumzia sauti kama hiyo. Kumjua Muhammad ni fundi sallallahu alaihi wasallam, sauti hiyo iko mahala pake, ukiwa chumbani ndo sauti yake. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hapa sauti inatakiwa iwe ala, iwe juu, ijulikane azungumzwa nani, azungumzwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Jasadun tamakkana hubbu Ahmad fihi tallahi innal arda la tubalihi. Mwanadamu kwa mafungamana na mapenzi ya kumpenda Muhammad, hakika ya mahaba, ardhi haiwezi kamaliza mwili wako. Uozi katika kaburi miaka na miaka, lakini hakika ya mahaba si mahaba ya ulimi, hakika ya mahaba. Amekwambia uamke alfajiri uswali kwa jamaa, uswali kwa jamaa. Amekwambia Aisha uswali kwa jamaa, uswali kwa jamaa. Amekwambia angalia jirani zako, uangalie jirani zako. Hayo ndio hakika ya mahaba. Tusidhihirishe mapenzi yetu sana katika ulimwengu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.